Niliwahi kugusia adui mkubwa wa kwako wewe mwenyewe ni nafsi yako. Amen. Ni nini? Nafsi. Namna na niuliza kipindi fulani kama watu wanaijua nafsi. Wangapi wanaijua nafsi? Mtu akisema elezea. Jamani, mimi hapa sihubiri, nafundisha. Nafsi ni nini? Wangapi wamewahi kusikia neno nafsi? Aha. Na wangapi wanaamini wana nafsi? Kwa hiyo unayo, lakini huwezi kufanyaje? Huwezi kuifafanua. Haleluya. Huwezi kufanya nini? Lakini unayo. Unajua kwa nini huwezi kuifafanua? Kwa sababu nafsi haiwezi kujifafanua yenyewe. Hebu kila mmoja aseme mimi. Hicho kinachosema mimi ni nini? Ndio nafsi. Sasa huyo mimi ndiye nataka nishughulike naye kwa siku hizi nne hizi. Amen. Huyo nani? Mimi. Yaani kitakachokufanya ufike mbinguni sio kitu kingine, ni kumshinda huyo mimi. Sasa atajishindaje yeye mwenyewe? Hiyo ndio kazi. Yaani ukisikia mtu amesema nimeumizwa sana, sijui mtu amenikwaza sana, sijui mtu amenikosesha raha, sijui leo siwezi kulala, ujue kinachohangaika hapo nini? Ni nafsi. Sasa haya maneno na mafundisho tunayokufundisha, lengo letu ni kumsaidia huyo nafsi, kwa sababu huyo ndio mateso yetu. Amen. Unanisikia ninachokisema? Sasa dawa inayomuweza nafsi ni huko ndani kwenye nafsi kuwe na kitu kinachoweza kuicontrol hiyo nafsi, na hicho kitu sio kitu kingine. Kuna kitu kinaitwa moyo wa unyenyekevu. Moyo wa unyenyekevu unayepambana naye ni nani? Ni nafsi. Kwa sababu Biblia inaposema nyenyekeeni, maana yake mdhibitini huyo nafsi. Na kuna wakati Paulo alikuwa anataja sifa za mtu anayepaswa kuwa kiongozi wa kanisa. Ametaja sifa nyingi, lakini kuna sifa moja amesema awe na uwezo wa kuidhibiti nafsi yake. Why? Kwa sababu adui mkubwa wa chochote utakachokifanya, adui huwa anapitia kwenye nafsi yako mwenyewe. Sasa ukifungua milango alafu adui akaingia na akaikamata nafsi, kila utakachokifanya kitakuwa maumivu kwako. Ndio maana Mungu akiweka kipawa, kwa mfano akakupa kipawa cha kufundisha na kuhubiri kama tunavyohubiri, unafikiri adui utakayepambana naye ni nani? Ni nafsi tu. Kwa sababu nilikuwa nafundisha, tulikuwa na somo la viongozi, nafikiri ni Kongo. Nikawa nawaambia ukishaingia kwenye uongozi, adui utakayepambana naye ni nafsi. Kwa nini ni nafsi? Kwa sababu nafsi inatamani kuwa juu ya nafsi zingine. Kila mwanadamu anataka nafsi yake iwe juu. Sasa nikawa nawaambia wale tukusema wachungaji na viongozi mbalimbali, nikawaambia utakachopambana nacho kwenye uongozi wako nini? Ni nafsi yako mwenyewe, kwa sababu nafsi yako inataka kuwa juu na nafsi za wale unaowaongoza nazo zinataka kuwa juu. Kwa wote mnakutana juu, kwa hakuna atakayemtii mwenzake na atakayemheshimu mwenzake, maana wote tuna nafsi twenu tumekutana wapi? Kila kanafsi kanataka mwingine amsikilize. Sasa nani atamsikiliza? Ndio maana unakuta, angalia hata viongozi wa serikali, kwani wanachopambana nacho nini?
Ni kwamba natamani watu wote wa nchi yake waitika abe, wakati na wao wanataka yeye aitika abe. Kwa hiyo abe zinakutana hapo juu. Kwa hiyo unakuta mtu anasema, kwa mtu anaamua kutumia nguvu sasa, kwa sababu nafsi ikiona nafsi zingine hazishuki, kwa atatumia nguvu kuzishusha, wakati na zenyewe zitatumia nguvu kupanda. Hebu mwangalie jirani yako, muulize, unatamani nafsi yako iwe chini ya nafsi yangu? Atakwambia hapana, ya kwako ndio iwe chini. Kwa sababu huu ni mtihani ambao Mungu alishatupa. Ameweka hiki kitu kinaitwa nafsi, kukicontrol ni kazi. Na watu wengine wanafikiri nafsi ni nafsi, haijalishi imekaa kwenye mtu wa aina gani. Uwe umesoma, hujasoma, una elimu ya kawaida, una elimu ya juu, maadamu una nafsi, hata kama mtu amesoma sana, lakini unatamani nafsi yako iwe juu ya huyo. Na yeye aliyesoma natamani wewe ambaye hujasoma sana uwe. Anafikiri kinachoinua mtu ni masomo, kumbe ni nafsi. Hujawahi kuona mtu anaongea Kiingereza alafu watu wanasema ai, ila Kiingereza kinakosea. Yaani huyu. Kwa sababu kuna nafsi inajiuliza kwa nini yenyewe haijui alafu hii inajua. Kwa hiyo utasikia yani Kiingereza kinakosea. Hujawahi kuona mtu anaendesha gari nzuri alafu mtu anasema da, gari limekosa muendeshaji. Yaani alitaka yeye ndo akae mle. Yaani umewahi kuona mtu mwingine anapita kwenye nyumba nzuri nzuri kabisa, hapo unajitambulisha kwamba wewe unaitwa na nani? Unaitwa nani? Unaitwa. Sasa mtoto akikuita amekosea na speech yako hapa uliposema naitwa, hukusema kasoro watoto. Maana yake unaitwa na kila mtu, si ndio? Kwamba unaitwa nani? Hata tuache watoto, hatukiwa hapa. Wewe si mchungaji. Hivi Wakristo wakikuita Fedia, kitu gani kinakuja haraka? Na ukisimama hapo unajitambulisha, tukuite nani? Sasa tukikuita kitu gani hicho kinachoshituka? Nafsi inafanya nini? Sasa yani nataka mfike muone nafsi zinavyotutesa. Kwani mtoto akikuita Fedia amepunguza kitu gani? Si ni jina lako? Yaani wewe unajisikia raha kuitwa na wengine kuliko watoto wako. Yaani wengine wakuite Fedia, lakini watoto uliowazaa hawawezi kukuita nani? Yaani wakikuita umo ndani ya mrariki, fimbo zitatembea, makofi. Lakini kinachopiga watoto hapo ni nini? Na umekosewa wapi? Kwa sababu wewe jina lako ni Fedia. Amen. Mimi jina langu naitwa nani? Daniel. Lakini mkiniita Daniel, kanafsi kanainuka, hawajui mimi ni wewe ni. Wakati hapo umejitambulisha kwamba wewe unaitwa nani? Daniel. Lakini mtu amekasirika. Yaani kama ili kanisa ni langu alafu kaniita Daniel, ndio mwanzo na mwisho wa wewe kusali hapa. Lakini tuulizane swali, mimi naitwa nani? Sasa kama naitwa Daniel na watu wengine, nikiitwa na waumini wangu, si ndio sawa sawa? Hivi unajisikiaje watu wanakuuliza mchungaji wako ni nani, unasema simjui? Kwa sababu gani? Jina lake hata huwezi kulitaja. Hai! Unajua tuna kibarua kigumu katika kuishi katika ulimwengu huu. Na matatizo mengi tumejitengenezea wenyewe. Kwa nini tumejitengenezea? Tumejiform alafu tukajiweka mahali. Na huko mahali ulikojipeleka hakuna mtu aliyekusupport kwenda kule. Alafu natamani watu pale ulipojiweka wakuone.
Kwa sababu unataka kanafsi kako. Unajua kitu gani tunachokitafuta? Tunatafuta kuabudiwa. Yaani kila mtu anatafuta watu wafanye nini? Wamwabudu. Sasa bahati mbaya unaotaka wakuabudu na wao wanataka waabudiwe. Sasa hakuna anayepata sasa wa kumwabudu. Kwa ndio maana duniani tukaamua kujipunguzia matatizo, tukasema wa kuabudiwa kuheshimiwa ni wewe. Ni nani? Unajua kwa nini mtungaji alitunga kaka wimbo? Nafsi. Kwa sababu kila nafsi inataka kuabudiwa, alafu mwisho tunakosa kuabudiana. Kwa mwisho tunasema jamani, basi tukusanyike wote, wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe. Maana yake sisi wengine wote tujipange kwenye foleni ya kumwabudu nani? Angalia jirani yako, mwambie muda wa kukuabudu sina isee. Mwambie kama we utapata niabudu kidogo. Kwa sababu hii dunia lazima ufaulu kudhibiti nini? Sijui kama mnanielewa. Haleluya. Adui mkubwa nini? Nafsi. Sasa nimekwambia kinachoweza kuidhibiti nafsi ni moyo wa nini? Wa unyenyekevu. Huo ukikufunika una amani maisha yako yote. Yaani kuna vitu watu watakuwa na shangaa, mbona katika hili huyu haja paniki, haja, kumbe mwenzao umefichwa kwenye chupa inaitwa unyenyekevu. Kwa sababu nawaambiaga watu definition ya unyenyekevu ni nini? Tunasema mnyenyekevu ni mtu ambaye kwanza amefikia elimu ya juu. Mnajua elimu ya juu inaitwa kujitambua, sio darasani. Elimu ya juu inaitwa kufanya nini? Kujitambua. Hii hausomei mahali. Hii ni neema ya Mungu anashusha ndani ya mtu kufanya nini? Kujitambua. Unajua kujitambua sio kitu rahisi. Unajua mpaka leo watu tunajitambulisha, lakini ukweli ule utambulisho hatujitambui. Hivi leo ukimuuliza mtu unajitambua we ni nani? Ni ngumu sana. Ndio maana nilikuwa nafundisha semina ndoa nikawaambia wamama, ukibahatika kumpata mwanaume anayejitambua utaiona ndoa rahisi sana. Kwani ndoa inakuwa ngumu? Unaishi na kiumbe hakijitambui. Kila kitu wewe ni kumshitua. Wewe ndio mwambie bili imeisha, umeme umeisha, hatuna chakula leo, hatuna hiki, yeye ni ha ha oh ha. Yani mpaka unajiuliza hivi hiki kiumbe naishi nacho hivi, natambua nafsi yake humu ndani, nafasi yake ni ipi? Umewahi kuishi na kamama akajitambui, uko nako akajui kwa nini kaliolewa, kame kufanya nini? Yaani kenyewe kanajiona kama vile kamebadilisha kitanda. Kalikuwa kanalala kwa baba, sasa kamepata nyumba ya jamaa amekafadhili. Lakini sio kwamba kamekuja kufanya kitu fulani, wala haelewi. Ukimwambia mke wangu nakupa karatasi hili hapa, orodhesha majukumu yako humu ndani ambayo sitakiwi kukukumbusha. Andika 1, 2, 3. Utasikia mengine tuwe tunasaidiana. Kwa hiyo yaani yeye mwenyewe yuko hapo ndani lakini hajui majukumu yake. Ndio maana kuna wakati kuna tumama tuna panic kama kasirika, kwa sababu kamejipeleka majukumu mengine ambayo sio yake. Ya kwake hayajui.
Ndio maana niwahi kusema siku moja, kama ingewezekana watu kabla hawajaoana tuorozeshe 1 2 mpaka ngapi majukumu ya 1 2 mpaka ngapi, tumwambie soma haya, akiyasoma yote tuseme utayaweza, weka saini, alafu ile karatasi tupeleke polisi, ili akikwama kufanya polisi tusomee kipengele namba 16 kinasema mkafanye nini? Afanye 1 2, hajafanya njoo mchukue. Mwanaume majukumu yake ni haya, asipofanya simu ipigwe wapi? Kwa sababu alifanya nini? Alisaini. Leo watu wanaoana, msifikiri hata wanajua majukumu, msifikiri hata wanajitambua. Hawajitambui. Ndio maana ndoa nyingi zinasumbua. Umewahi kuishi na Mkristo ambaye hajitambui kazi yake ni ipi? Yeye anajua tu amesamehewa dhambi ni kuimba. Kwa hajui kwamba kuna vitu vya kufanya yeye kama yeye. Hawezi. Anasubiri mpaka mafundisho ya kutishiwa. Utagongwa na boda boda, utakufa kabla ya wakati, ili afanye kwa kuogopa kufa. Yaani pastor, ukiishi na watu hawajitambui, una kazi ngumu sana. Ni kazi ngumu kwa sababu itakubidi uandae masomo ya vitisho. Sasa kwa nini mtu mzima mtishie? Kwa nini mtu mtishie? Ni ngumu kuishi na mtu ambaye hafanyi nini? Hajitambui yeye ni nani. Sasa tunaposema mnyenyekevu ni mtu ambaye anajitambua kwanza kwamba yeye ni binadamu mwenye mapungufu. Hicho ndio kibarua. Yaani mnyenyekevu moja, anajitambua kwamba yeye ni binadamu mwenye nini? Anahitaji wanadamu wengine waweze kumkamilisha. Lakini pili, anajitambua kwamba yeye ni binadamu anayeishi na binadamu walio na mapungufu wanamhitaji yeye awakamilishe. Kiswahili kimeeleweka? Narudia kwa herufi kubwa. Nasema hivi, mnyenyekevu ni mtu ambaye anajitambua kwamba yeye ni binadamu mwenye nini? Mapungufu. Anahitaji hayo mapungufu yakamilishwe na nani? Na watu wengine. Umeshika hiyo? Pili, anajitambua kwamba yeye ni binadamu anayeishi na binadamu wengine walio na nini? Wanamhitaji yeye aweze kufanya nini? Kuwakamilisha. So, kwa lugha rahisi, mnyenyekevu ni mtu anayejua bila wengine yeye si kitu, na wao bila yeye na wao si kitu. Kwa lugha rahisi zaidi, nazidi kusummarize iwe fupi, ni kwamba mnyenyekevu anajua tunaishi duniani kwa kutegemeana. Amen. Kama unajua unaishi kwa kutegemeana, hivi kiburi kitatoka wapi? Unajua moja ya kiburi kinazaliwa wapi? Kinazaliwa pale unapofikiri wewe unajiweza bila wengine, ila wao wanakutegemea wewe. Umeielewa hiyo sentence? Yaani kiburi tafasiri yake ni kusema mimi ninajiweza bila wengine, ila wao wananitegemea mimi. Kwa ndio maana wakati wote unaona wengine wote takataka, kwa sababu wao wanakutegemea wewe, wewe huwategemei. Lakini uongo, uongo.
Uongo mkubwa, kwa sababu hata nguo ulizovaa ukushona wewe. Unakosaje kututegemea? Mimi natumia hii maiki hapa, sikutengeneza na nimeikuta. Natumia vyombo hapa, nimevikuta. Sasa unajisifiaje wakati unatumia vitu vya watu? Yaani kanisa sio lako, kuna mtu alipambana. Pulpit uliosimama kuna watu walinunua. Mic ulioshika kuna watu wamena. Umeme hujawahi kulipia bili wala nini. Yaani kila kitu wamefanya wengine. We kiburi unakitoa wapi? Amen. Hivi na sababu mimi ya kuwa na kiburi hapa? Bishop alikuwa ananisifia. Oh, ni kawaida. Mgeni akifika ili umtulize pressure. Alikuwa anasifia. Lakini kwa mtu mwenye akili unajua tu huyu ameongezea tu ili kunitia moyo. Kwa sababu unasemaje eti Mgogo ametuonea huruma? Ipi? Ipi wakati kanisa ni lake? Mimi maiki hii amelipa chumba. Sasa amenionea huruma ya nini? Haleluya. Unajua kitakachofanya mimi niwe na amani ni mimi kuicontrol nini? Nafsi. Haleluya. Unanisikia? Sasa mnyenyekevu ni mtu anayejitambua kwamba mimi ni mwanadamu niliye na nini? Na mapungufu. Haya mapungufu wa kunisaidia ni nani? Ni mwanadamu mwingine. Lakini pia mimi ni mwanadamu ambaye najitambua kwamba naishi na binadamu wengine walio nani? Wanamtegemea nani? Kwa hiyo duniani tunategemeana. Kinachozaa moyo wa unyenyekevu ni kujitambua. Ukijitambua namna hii, hivi kiburi kinakutokea wapi? Unajua kiburi kinapanda ukiferi kujitambua. Unanisikia? Ndio maana ukisoma, ngoja niangalie huu mstari. Kuna mtu mmoja alikuwa sasa, unajua wewe unafundisha usomi Biblia. Nikamwambia, sisomi kwa sababu gani? Usomi. Ulitaka nisome mistari gani? Waliosema akina Paulo. Wao walisoma wapi? Yaani wakati wanafundisha, uliwahi kusoma Paulo anasema tukisoma kitabu fulani? Uliwahi kumsikia Paulo akisoma? Kwa nini tusome ya kwake wakati yeye hakusoma? Yaani kuna watu ufahamu wao ni mdogo sana wa kuelewa mambo. Ufahamu wao ni mdogo sana. Yaani Paulo ni mtu alikuwa mtumishi kama mimi. Sema tu yeye vitabu vyake vikaandikwa hapa. Yaani kama itaandikwa Biblia nyingine, mtakuta na chapter kuna kitabu kinaitwa Mgogo, waraka wa Mgogo kwa watu wote. Halafu anasema Mgogo sura ya 15 mstari wa ngapi? Anasema mnyenyekevu ni mtu anayejitambua kwamba anaishi na binadamu wengine walio na mapungufu, wanamtegemea yeye. Mgogo aliandika. Sasa kwa sababu haijaandikwa Biblia nyingine, muyasikie hivi hivi makavu makavu, hayana makaratasi, lakini ndio Mgogo kasema. Kina Paulo walikuwa watumishi kama sisi, walikuwa watumishi kama kina Bishop Ezra. Wamemtumikia Mungu. Unajua kikubwa ni kwamba uamini aliyesimama mbele yako ni mtumishi, na kama unamwamini Mungu anaweka ufunuo ndani yake kukusaidia wewe. Kwa sababu nikiishia tu kusema Paulo alisema, alafu na mimi nasema nini?
Haya, Paulo alisema ni ufunuo Mungu alimtumia. Na wewe aliyokupa useme na sisi ni upi? Kwa sababu kiendelea tu kusema Paulo alisema, Paulo alisema, huyo tumemsoma siku zote. Tunakutaka wewe Mungu, si umesema ni mtumishi wa Mungu? Si unasema Mungu anakupaka ujumbe? Tupe sasa ule ambao Mungu ameweka ndani yako utusaidie. Mnanielewa ninachokisema? Tunaposoma Biblia ni reference kwamba ninachokisema na mwingine aliwahi kusema enzi za Biblia. Mnanisikia ninachokisema? Ndio maana kuna watu wengi wanasemaga, oh, why Mgogo klipu zako na mahubiri ukiposti maelfu ya watu wanaenda kusikiliza. Mimi sihubiriki historia ya Biblia. Watu hawana shida na historia ya Biblia. Kusema Musa alipanda mlima. Watu wana milima yao, wanataka uwaambie milima yao. Ana kama mwanamke ni kamlima, anakapandaje? Unasema Musa alipasua bahari ya Shamu. Oh, haleluya. Inasaidia nini sisi? Mtu ana kama mwanaume kana pochi imefungwa, inapasukaje katoe hela? Hiyo ndio bahari yake, imezuia njia za mafanikio kwenye pochi, kumezibwa. Anatakiwa nyundo, kapochi kafunguke. Ndio bahari yake. Unanisikia? Sawa. Sasa ngoja niangalie mstari fulani hapa. Wala mmeanza kukasirika. Sawa, niko hapa kwa sababu chuma hunoa nini? Ile Mithali 27 mstari wa 17. Chuma hunoa chuma. Ndivyo mtu anoavyo uso wa nani? Wa rafiki yake. Amen. Chuma hufanya nini? Kwa hiyo niko hapa. Nyie ni vyuma, lakini lazima mnolewe na chuma kingine. Nenda, anasemaje? Anasema, mmeshafika hapo Petro wa kwanza, twende tu wa kwanza hapo. Wa kwanza mlango wa 5. Mmeshafika? Mstari wa 5. Anasemaje? Vivyo hivyo ninyi nanyi vijana wafanye nini? Watiini wazee. Naam, ninyi nyote. Kibarua kiko hapo. Jifungeni unini mpate kufanyaje? Kwa sababu Mungu huwapinga wenye nini, lakini huwapa wanyenyekevu nini? Kwa nini anasema jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana? Na nimekwambia mnyenyekevu ni mtu anayejua mimi niko na nini? Na mapungufu. Mapungufu yangu yanawahitaji watu wengine waweze kufanya nini? Kunisaidia. Na ule mstari wa 6 pale pale mstari wa 6 anasema basi nyenyekeeni chini ya mkono wa nani? Umelielewa neno kwa wakati. Sasa kwa nini tumesema unyenyekevu ndio unaofaulu kuidhibiti nini? Nafsi inapotaka kufurukuta. Mnaelewa kufurukuta? Inapotaka kuinuka, inapotaka kuumia, unyenyekevu unafanyaje? Unaituliza. Amen. Sasa nilikuwa nafundisha watu mahali fulani. Hapa kuna protocol. Watu wa protocol wapo? Watu ambao mnapanga panga watu nini, karibisha wageni. Umewahi kuumizwa nafsi na mshirika? Unampanga hapangiki. Unajua kanafsi ka protocol kana enjoy akikuelekeza kiti na ukakaa hapo hapo. Anasema ya.
Lakini unakutana na kanafsi hakataki kupangwa. Unamwambia kaa hapa, anasema sio lazima, kwani hapa si bado niko kanisani, watakao kuja watakaa. Unaambia pana, kaa kwanza mbele, ili wakichelewa wale wakae. Sasa hey, kama hujanileta usinipange. Nafsi yako inafanyaje? Kwa nini naumia? Kwa sababu nafsi ilipompanga kae hajakaa. Sasa kinachoteseka nafsi yako ni kama haijasikilizwa, haijaheshimiwa. Lakini ili uwe salama, kamoyo ka unyenyekevu kanatakiwa kaingilie huo mgogoro. Yaani ukimwambia kaa, kasema nakaa hapa, kamoyo ka unyenyekevu kaseme okay, ubarikiwe mpendwa, hata hapo pako sawa. Yaani hapo unachokisaidia ni nafsi yako. Niliwahi kufundisha siku moja hapa, kama mnakumbuka, wakati nafundisha mambo ya ndoa hapa, nikasema umri tulionao sio wa kutafuta matatizo. Umri tulionao ni wa kutafuta amani, kwa sababu miaka ya mwanadamu ili awe na nguvu ni miaka mingapi? 70. Sasa hivi hesabu miaka yako imebaki mingapi kufika 70? Ni michache. Sisi wengine ni michache. Hawa wazee, hawa vijana vijana nafuu. Lakini mimi miaka imeenda. Kwa sababu kishavuka 40 umevuka nusu ya 70. Si ndio? Umebakiza miaka michache. Halafu hiyo miaka michache unataka kuishi, nafsi yako inateseka. Nafsi yako isikudanganye kama una miaka 200. Tu miaka tulitobaki ni kidogo sana. Hasa utoto miaka, usikubali watu watese nafsi yako. Ndio kipindi cha kuitafuta amani. Ndio maana niliwaambia hata ukiingia ndani ya nyumba yako, mnanisikia nyewe wanaume, ukakuta mama naye alitingwa na makazi yake, nyumba chafu, hakuna haja ya kupaniki. Kwanza Wakongo wanasema unatomboka hapo, unapiga makelele ya nini? Tafuta amani. Tafuta kile kidekio kiko wapi, tafuta ile mopu, safisha kanyumba. Husafishi nyumba, unasafisha nafsi yako, moyo wako uwe na amani. Unanisikia? Yaani moyo wako ili uwe na amani, fagia nini? Kanyumba. Moyoni unajisemea, shetani, nimekuona, nimekuona. Unafikiri unaweza kuharibu moyo wangu kirahisi namna hii? We, amani, amani hii Yesu ameigharamia. Unafagia, unafagia, pa! Unamaliza. Amen. Unanisikia? Umeona hapo kuna kasahani. Unanisikia we muha? Huyu rafiki yangu huyu. Nafahamu wao wapishi. Sasa we, hai hapana Mugabo. Hai hapana. Nioshe vyombo mimi. Ukiona tu vyombo tumechafuka hapo, kusanya. Tupeleke pale tuoshe, huko naimba kapambio. Baba, nimesema wewe unaosha, unaosha, unatupanga. Mama kitoka huko, hey, jamani umeosha? Nimeona na wewe utaendelea na vingine. Yeye anafikiri umeosha vyombo, kumbe umeosha moyo wako. Kama moyo kako si. Mnanisikia? Bishop Wakongo watata. Shida. Lakini ili kamoyo kako kawe na osha, fagia, safisha. Fanya vile vitu ambavyo viko kwenye uwezo wako. Miaka tulionayo ni michache. Rafiki yangu, wewe kabila gani? Kabila silijui. We Mugogo, Mbukweni, Muswani, wapishi Wakongo.
Umwambie afanye kazi za wanawake, asa we. Lakini ili uwe na amani ya moyo, kitu ambacho mikono yako inaweza, akili yako inaweza, fanya ya kuishika. Kama hakuna mikono ya kuishika, thamani ya pesa makaratasi. Siku moja tulienda mahali tumeharibikiwa na gari, hela tunazo, vya kununua hamna, na tuna njaa. Hela zipo, lakini vya kununua. Tukaanza kuwaulizia wamama, hamna kuku yote ambaye mnaweza mkampika tukawapa tukawalipa? Wakasema tukipika na kulipa, yani kule kuku wanauza kama 15,000 hivi. Wakasema labda mkitupa 30 ya kupikia 15, kuku 15. Tulitoa. Sasa ubaki na hela na unyanja. Tulitoa na wao walilinga, wakatuuzia ugali. Ugali nao ukawa na bei tofauti. Mwai kula ugali kijijini 5,000, wakati tumezoea ugali 1,000, kule tununua 5,000. Na tukalazimika. Hela tunazo, vitu hamna. Wangekataa hata yale makaratasi tungekufa. Na kuku hapo. Amen. So sijui kama mnakaelewa aka kasomo. Kwa hiyo kazi ya Roho Mtakatifu ni kuikontrol nafsi ifunikwe na moyo wa unyenyekevu, alafu ikikamatwa na huo moyo, wewe utakuwa mtu sahihi wa sisi kukaa na wewe. Mnakumbuka pointi yangu nilifundisha kipindi kile? Niliwaambia tunapokufundisha mafundisho haya usifikirie kwamba tunakuandaa kwenda mbinguni. Nilikwambia mbingu ni project ya Yesu na wewe. Ukiikubali sawa, ukiikataa sawa. Sisi project yetu, Yesu akifaulu kukuingiza wewe kwenye project yake ya kwenda mbinguni, kwa sababu kule inabidi uwe mtakatifu, sisi tutaponea kwenye hiyo project kwamba huyu aliyefanywa mtakatifu aende mbinguni, sisi ataturahisishia urahisi wa kuishi naye. Wakati Yesu anafurahi kukupeleka, sisi tunafurahi kuishi na wewe. Ngoja niwaambie, barabara nyingi mnazoziona zinajengwa hapa mjini, kila barabara inaenda kwenye mradi wa mtu. Mnanisikia? Kila barabara inaenda kwenye mradi wa mtu. Mnakumbuka kuna barabara ilijengwa kutoka Mwenge kwenda Moroko. Kuna kiongozi mmoja mkubwa alikuwa na mihoteli, amejenga mihoteli yake. Sasa ili apate wateja ilibidi barabara hizo zifunguke ili lakini swali, kwani sisi hatupiti mle? Target yake yeye ni miradi yake. Sisi tunapita kwenye hizo barabara, miradi yake haituhusu. Tumefaidi nini? Ndio maana kukiwepo na bosi mmoja huku juu akajenga mijengo yake, ako kabarabara katawekwa nini? Kwani sisi hatutafaidika nako? Sisi ile mijengo yake inatuhusu nini? Sisi tunafaidika nani? Na barabara. Unanisikia? Sasa kama project ya Yesu ni kukufanya wewe uwe mtakatifu, uende wapi? Sisi habari za wewe kwenda mbinguni hazituhusu sana, ni zako na nani? Na Yesu. Sisi tunachofaidika, huyu aliyetengenezwa kwenda mbinguni, sisi kabla hajaenda atakuwa ametupunguzia mzigo wa kufanyaje? Kuishi naye, kwa sababu tutaishi na mtu mtakatifu. Kisirani hakitakuwemo ndani, hasira za mara kwa mara zitakuwa zimeisha, sijui matusi na nini vitakanaye, ubaili na uchoyo vitakuwa vimeisha. Katakuwa kama mtu fulani hivi kasoft kuishi nako, kwa sababu kanajua kakikosea kanakosa mbingu, lakini kumbe utakatifu wake sisi ndio tunanufaika nao.
Ndio maana nasema ukigoma kuwa mtakatifu, sio tu kwamba utakosa mbingu, ila na sisi utatutesa. Kabla ufike jehanamu, sisi tutakuwa tumeteseka sana. Tutakapoachana wakati wewe unaenda jehanamu, sisi tunaenda mbinguni, lakini tutaingia tumechoshwa sana na wewe. Si mnakumbuka ule ujumbe niliwaambia habari za Wagalatia 5 mstari ule wa Wagalatia 6:6 nilisoma pale. Wagalatia. Mnakumbuka ile Wagalatia 6 mstari ule wa 9, ule anaosema Wagalatia 6 mstari ule wa 9. Labda tuanze pale 8. Pale 8 anasema hivi, kwa maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna nini? Uharibifu. Yaani katika mwili wake atavuna nini? Na hayo matunda walaji watakuwa nani? Hao wa uharibifu. Anasema bali yeye apandaye kwa roho, katika roho atavuna nini? Uzima wa milele. Sasa mstari wa 9 ndio ambao mimi na Paulo hatuelewani kidogo. Anasema tena tusichoke katika kutenda nini? Maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Mimi kitu ambacho hatuelewani na Paulo hapa ni kitu kimoja. Anatuambiaje tusichoke wakati anajua tunaishi na wachoshaji? Yaani unakosaje kuchoka wakati wachoshaji wapo? Yaani wakukuchosha wapo usiku na mchana. Unakosaje kuchoka? Alafu anasema tutavuna kwa wakati wake tusipofanyaje? Tusipozimia. Sasa kama tusipozimia roho, roho yangu inakosaje kuzimia wakati wazimishaji wapo? Unaishi na kamama kazimishaji, kababa kazimishaji, kana kupiga nyundo ya maneno mpaka unazimia, kana kupiga tukio mpaka unachoka. Utakosaje kuchoka? Sasa namwambia Paulo, Mungu atupe neema. Hawa wachoshaji wakibadilika, hatutachoka, tutasonga mbele. Ndio maana niliwaambia kipindi kile Yesu tukifika mbinguni anasema poleni wanangu. Unafikiri atakupa pole kwa sababu gani? Si kwa sababu ya wachoshaji. Sasa karibu mwanangu pumzike. Ukiulichoshwa na nani? Unafikiri Mungu atatupa pole kwa kulima mashamba? No, kwa kuishi na viumbe hivi. Hivi viumbe sio virahisi. Ndio maana kama ingewezekana dunia yote ihubiriwe mahubiri kama haya, wawe na moyo wa unyenyekevu, ile nafsi zao zidhibitiwe, alafu wakikaa sawa ndio tuishi nao, dunia ingekuwa simple. Lakini sasa huu simple tunautoa wapi? Unyenyekevu. Tutafunguka vizuri kesho, tufafanue vitu vitakavyokusaidia. Kwa sababu lengo langu mimi ni kushughulika na moyo wako. Moyo wako ukiwa salama, basi ndio furaha yangu. Kwa sababu mateso, nilisema kipindi kile kuna watu watakuua kabla ya wakati. Alafu niliwaambia hao wanaosumbua moyo wako, wao hawana habari. Mnakumbuka kipindi kile niliwaambia moja ya sifa ya mwanadamu ni kiumbe ambacho hakijawahi kuwa serious. Mwanadamu ni kiumbe ambacho hakijawahi kuwa nini? Serious. Hakijawahi na hakitakaa. Nilikwambia kinachokutesa, uko serious katikati ya watu ambao hawako serious. Wamekuacha peke yako, unateseka. Ndio maana wakati wote una complain, yani hawezi kufanya hivi. Yani wewe ndio uko serious. Mwenzio ana amani.
Anaagiza na kanyama ka nguruwe. Anakula, anasema niletee soda baridi. Wakati wewe huko appetite ya kula imeisha. Mwenzio ndo anarudi na kijiti. Wewe umekasirika. Hana habari. Mwe kuona mtu anakukwaza, alafu sisi ambao tumeoa na kuolewa, anakukwaza unakasirika mpaka usingizi unapotea, alafu yeye yuko hapo. Anakoroma kama generator la Bishop Ezra. Yuko hapo toka unataka kusema hivi. Unajua raha ya hasira, aliyekukasirisha na yeye hawanateseka. Ndio kidogo unafurahi. Yaani kwamba wote mmekasirika, wote usingizi hauji, huyu anageuka hivi, mwingine anageuka hivi. Unasema tunateseka wote. Sasa unateseka wewe peke yako, alafu mwenzio anaota na malaika. Unaona kabisa anatabasamu kwenye usingizi. Wakati wamekasirika. Ndugu, kinachokutesa unafikiria wanadamu ipo siku watakuwa serious. Hawatakuwa. Ndio maana nikiwa semina za wachungaji nawaambiaga wachungaji hawa na mabisho, watu nao waongoza hata siku moja hawatakaa kuwa serious. So be flexible. Uwe flexible, mnaelewa? Yaani uwe Yaani nataka nikwambie ukiwa serious utakasirika wakati wote. Wakati wote. Yesu amewatuma wanafunzi waende huko wakasaidie kazi na nini, wakamkuta jamaa mmoja anakemea pepo, toka kwa jina la Yesu. Akasema shut up. Kwani unatumia jina la Yesu bila kuomba ruhusa? Sasa hivi yale mapepo yaliyokuwa yanakemewa yalijisikiaje? Si yalifurahi kwamba wamekuja waokozi. Mnamnyamazishaje mtu ambaye yuko upande wetu? Mungemjiunga naye kumalizia yaliyobaki. Mnageuka kuyasaidia mapepo. Binadamu. Hebu angalia sura ya jirani yako. Unaona yuko serious huyu? Unaona yuko serious kwenye dunia hii? Jumapili wakati mnatangaza tutakuwa na semina, Mgogo atatutembelea, kuna mtu alikataa? Amen. Wako wapi? Watakupigia simu jioni. Bishop, walikuwepo? Eti pastor, watu walikuja? Walikuja kuja. Nilijua watakuja kwa Mgogo, watakuja. We ulikuwa wapi? Kiroho tulikuwa na wote kiroho. Kwa hiyo msione hivyo viti vingine havina watu, vina viroho vya watu. Sasa si unaweza mwanadamu kukubali kwake sio shida. Shida ipo kutii. Kukubali hajawahi kataa. Hajawahi. Ndio maana ukimwambia tufanye ya tuwe ndio. Ukafikiri uko serious, kumbe hajawahi kataa. Kwani tulipokuwa tunakula kiapo kanisani sisi wanandoa, kuna mahali tulikataa? Utakuwa tayari kana ndio. Utakuwa tayari ndio. Utakuwa mlipooana sasa unagundua huyu si ndio alisema ndio. Kageuka kiumbe kingine kabisa. Ndio maana Mungu akaweka masharti. Mkikubali na kutii ndio mtakula mema. Yani nikisema tu mkikubali, hamkataagi. Lakini ngoma ipo kwenye kutii. Haya, tukubaliane. Kesho tunaanza saa ngapi?
Saa 9 mtakuwa hapa? Hapana, mtakuwa mmejikomiti sana. Saa 10. Kama wote tungefika saa 10, tusifu, tuimbe. Mhubiri afike aanze saa 11, ahubiri mpaka saa 12. Si tunarudi mapema nyumbani. Kukubali ni rahisi, lakini kazi ipo. Leo nimefundisha kitu kimoja, habari ya kuidhibiti nini? Nafsi. Na kinachoweza kuidhibiti tumesema ni moyo wa nini? Na ili uwe na moyo wa unyenyekevu lazima ufanyeje? Ujitambue kwamba wewe ni nani? Binadamu uliye na nini? Na mapungufu. Unategemea nani? Wengine. Wewe waweze kufanya nini? Kukamilisha. Lakini pia wewe ni nani? Binadamu. Unaishi na watu gani? Wenye mapungufu. Wanakutegemea wewe ufanyeje? Wakamilishe. Kwa hiyo tunakamilishana. Ndio maana nilikwambia kipindi kile Mungu alivyofundi, Mungu wa ajabu sana. Mungu, shikamoo baba. Mungu fundi alivyotutengeneza, kila mmoja amemwachia madhaifu. Kila mtu amemwachia mapungufu yake. Yaani kama huyaoni, hayo ndio mapungufu ya pili. Yaani yale mapungufu ulionayo na haya ya kutokuona, nayo ndio mapungufu yako. Yaani mwanadamu kila mmoja. Hebu mwangalie jirani yako kwa jicho la ukali. Mwambie unayo, tunakuvumilia. Mwambie unayo, Mungu atupe neema tuendelee kukuvumilia. Ndio, wewe huyaoni. Kwa sababu katika vitu ambavyo Mungu alitunyima sight mirror. Tumepewa macho ya kuona vya wengine, lakini ile sight mirror ya kujiona. Lakini unayo.